الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na kutupa taufik ya kuonana tena kwenye aljumaa hii ya pili ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu wa Rajab ambao ndio itakuwa unwani ya khutba yetu ya leo, mwezi wa Rajab. Mwezi huu kwanza tuanze kwa kutaja kwa ujumla baadhi ya matukio muhimu ya kihistoria yaliyotokea ndani ya mwezi huu. Katika matukio hayo kuna wilada ya maasumina watatu waliozaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Maasumina hao, maimamu hao, makhalifa hao waliozaliwa ndani ya mwezi huu, wa kwanza wao ni al-Imamu al-Baqir aliyezaliwa mwezi mosi au tarehe 1. Wa pili wao ni al-Imamu al-Jawad aliyezaliwa mwezi 10 au tarehe 10. Watatu wao ni imamu wa kwanza na khalifa wa kwanza na mrithi wa kiti cha Mtume Muhammad baada ya mtume mwenyewe Amirul Mu'minin, ambaye amezaliwa mwezi 13 au tarehe 13, Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadillahi al-Ghalib, Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Mazazi haya matatu ya al-Imamu al-Baqir na al-Imamu al-Jawad na Amiri al-Mu'minin Ali yalikuwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Lakini mwezi huu wa Rajab una shahada au vifo vya mabwana wakubwa wanne katika historia ya Uislamu. Wanne hawa wote wamefariki ndani ya mwezi huu wa Rajab. Mwezi tatu ilikuwa ni shahada ya al-Imamu al-Hadi.
Mwezi 15 kesho kutwa itakuwa ni shahada, kesho afwan, itakuwa ni shahada ya Bibi Zainab. Tatu, mwezi 25 itakuwa ni shahada ya Al-Imamu Musa Al-Kadhim, na mwezi 26 itakuwa ni kifo cha mlezi wa Mtume Muhammad Abu Talib salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad. Na kuna matukio vile vile matatu muhimu yaliyotokea ndani ya mwezi mtukufu huu wa Rajab. Tukio la kwanza ni tukio la mwezi 21, ilikuwa ni kutoka kwa al-Imam al-Hussein, kwa ibara nyingine nzuri, kuanza msafara wa Karbala umeanzia ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi 27, mawiki yajayo, tuna tukio la mab'ath au la Israa na Mi'raj, tukio la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kukabidhiwa mikoba kama mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na mwezi 28 ilikuwa ni msafara wa vita vya Tabuk. Haya ni matukio, ni baadhi ya matukio muhimu yaliyotokea ndani ya mwezi mtukufu huu wa Rajab. Mwezi huu mtukufu wa Rajab ni kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ya kwamba hakika ya miezi, hakika ya idadi ya miezi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 ndani ya kitabu cha Mungu kutoka siku ameumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12, minne ni miezi mitakatifu. Hiyo maelekezo haya ndiyo dini ya kisawasawa. Miezi ni 12. Katika hiyo 12 minne ni mitakatifu, ndiyo dini ya Mungu iliyokuwa sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkazidhulumu ndani ya hiyo miezi mitakatifu nafsi zenu. Aya hii ya Tauba 36 itatupa mwongozo kwenye unwani ya mwezi wa Rajab. Baada ya tafsiri hiyo fupi ya aya na baada ya matukio ya Rajab, naomba tupate hadithi mbili tatu kuzungumzia fadhila za mwezi huu mtukufu wa Rajab. Na naomba hadithi ya kwanza iwe ni hadithi aliyoipokea mwanawazuoni mkubwa tunayemtegemea Ibn Babawaihi Al-Qummi, na ni hadithi mu'tabar kutoka kwa Salum. Bwana huyu anayeitwa Salum anasema dakhaltu ala Sadiq alayhi salam fi Rajab, nilikwenda kumtembelea al-Imamu Sadiq ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Waqad baqiyat minhu ayyam, zimebakia siku chache, Rajabu imekwisha. Al-Imamu Sadiq alipomwangalia Salum, aliponyanyua uso akamwangalia Salum aliyekwenda kumtembelea, akamwambia ya Salum, hal sumta fi hadha ash-shahri shay'a? Salum, umefunga chochote? Umefunga hata siku moja ndani ya huu mwezi? Salum akamwambia la wallah yabna rasulillah, hapana, sijafunga ewe mtoto wa mtume. La wallah yabna rasulillah, hapana, sijafunga ewe mtoto wa Mtume. Angalia lugha ya watu walivyokuwa wakiwasemesha wajukuu wa Mtume, wakiwasemesha familia ya Mtume, wakiwasemesha aima, maimamu. Lugha zao walikuwa hawawasemeshi wajukuu. Yani lugha ya ujukuu ni lugha haipo, ni lugha ya kutajwa, lakini sio lugha ya muamala. Na hata Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alivyokuwa akiwataja Hasan na Hussein, na muamala wake na Hasan na Hussein ulikuwa ni muamala wa mtu na watoto wake, si mtu na wajukuu zake. Kwa hiyo lugha ya Hasan na Hussein na kizazi chao ni abnau Rasulillah, kama inavyothibitisha Quran, ndiyo lugha halisia. Lugha ya ujukuu ni lugha iliyotiliwa nguvu na wapinzani wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Naam, la wallah ya ibna Rasulillah, hapana, sijafunga hata siku moja. Faqala li faqad fataka min athawab ma lam ya'lam mablaghahu illa Allah, umekosa thawabu ambazo hakuna anayejua kiwango chake isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Hii kuonyesha uzito wa mwezi mtukufu wa Rajab. Salum, umefunga hata siku moja? Anasema la. Imamu anamwambia umekosa jambo kubwa, umekosa jambo lenye thawabu nyingi mno, thawabu ambazo hajui kiwango chake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Sadiq anamwambia Salum, inna hadha shahrun qad faddalahu Allah, huu ni mwezi ambao Mungu ameufadhilisha, Mungu ameufanya si mwezi wa kawaida, bali wa'adhama hurmatah, na akafanya kubwa heshima yake. Na ndiyo maana katika baadhi ya riwaya, inna Rajab, riwaya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika riwaya Bwana Mtume, hakika mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu, haufanani na mwezi wowote katika miezi mingine kwa heshima na daraja iliyokuwa nalo. Walqitalu ma'a alkuffari fihi haram, na vita na mizozo na kupigana na kumwaga damu pamoja na makafiri katika mwezi huu ni haram. Kwa hivyo Al-Imamu Sadiq anamwambia ya kwamba mwezi huu Mungu ameupa fadhila si za kawaida. Alafu wa aujaba lisaimina fihi karamatah, yoyote mwenye kufunga mwezi huu basi Mungu amelazimisha, Mungu ameamua kwamba atakuangalia yeye mwenyewe, atakutukuza. Kwa hiyo kila anayefunga mwezi huu wa Rajab ajue ya kwamba atakirimiwa na Mungu. Faqultu lahu yabna rasulillah, asema nikamwambia, ewe mtoto wa Mtume, siku zimekwisha. Je, nikifunga siku chache zilizobakia naweza nikapata fadhila za Rajab, nikapata haya mazito unayoyasema? Alimamu Sadiq akamwambia Salum, man sama yawman min akhiri hadha ash-shahr kana dhalika amanan min shiddati sakarati al-maut. La ilaha illa Allah.
محمد وآل محمد صلوات.
Yoyote mwenye kufunga siku moja mwisho wa mwezi huu wa Rajab, jambo hilo litamsababishia apate utulivu, apate amani na sakarati lmaut. Yoyote atakayebahatika kufunga siku moja ya mwezi huu wa Rajab tuliyokuwa nao, kama riwaya inavyosema, mtu huyo moja ya faida kubwa atakayopambana nayo ni ile siku ya kutolewa roho, roho kutolewa kwa salama, roho kutolewa kwa amani, roho kutolewa kama zinavyotolewa roho za mawalii wa Mungu, roho za mitume wa Mungu, roho za watu wa Mungu. Amanan min sakarati lmaut. Funga ya siku moja tu ya huu mwezi mtukufu wa Rajab. Nikizungumzia na nikiangalia historia na watu wa Mungu na katika mazingira ya sakarati lmaut, hatumsahau Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyiduna Muhammad yuko katika sakarati lmaut, yuko katika kupambana, ndiyo anaiaga dunia. Anakuja mtu anagonga mlango, hodi hodi hodi, nataka kumuona Mtume. Binti ya Mtume Fatima anamuambia mgeni, huwezi kumuona Mtume sasa hivi, njoo utamuona baadaye. Sayyiduna Muhammad muda huo amezimia. Mgeni anaondoka, anarudi mara ya pili, hodi hodi hodi. Fatima anamwambia huwezi kumuona Muhammad hapa alipo, ana shughuli zake, nenda utarudi baadaye. Mara ya tatu mgeni anagonga tena, Mtume amepata uelewa, ametoka kwenye kuzimia. Anamwambia Fatima, unamtambua huyo anayegonga mlango? Fatima, unamjua huyo anayesema hodi anataka kumuona Mtume? Huyo ndiyo yule anayeondoa starehe za dunia. Huyo ndiyo yule anayewagawanya na kuwagawa na kuwatofautisha watu waliokuwa wanapendana wanaelewana. Huyo ndiyo yule anayesababisha vilio na huzuni. Huyo ni Malakul Maut. Hajawahi kutaka ruhusa kwa mtu yoyote. Ametaka ruhusa kwangu kwa sababu ya nafasi yangu niliyokuwa nayo mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alipoingia akawasalimia Ahlul Bait, akamsalimia na Mtume Muhammad, na akamwambia nimehiarishwa, ukitaka nichukue roho yako, ukitaka nikuache. Akamwambia usiwe na shaka, naomba unifanyie subra rafiki yangu na mwalimu wangu na kipenzi changu Jibrail aje, alafu ndiyo utoe roho yangu. Malakul Maut ikabidi yatoke, wanakutana njiani na Jibrail. Jibrail anamwambia malaika wa mauti Azrail, hivi uoni milango ya pepo yote imefunguliwa kwa ajili ya kuipokea roho ya Muhammad? Hivi uoni hurul ain wamejipamba, wanajiandaa kuipokea roho ya Muhammad? Huwaoni malaika wako tayari kwa ajili ya kuipokea roho ya Muhammad?
Man swama yawman min akhiri hadha ash-shahr kana dhalika amanan min shiddati sakarati al-maut, mwenye kubahatika kufunga siku moja, basi mtu huyo atambue ya kwamba funga hiyo itamsaidia siku ile ya harakati za kutolewa roho. Jibraili anafika, anakaa kwenye kichwa cha Mtume Muhammad. Mikail, Azraili anasimama miguuni. Amiri lmuminin wa qaidi lghurri lmuhajjalin imami lmashariqi walmagharib asadillahi lghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana mkubwa huyu amekikamata, amempakata Mtume Muhammad, amemshikilia Mtume Muhammad, na Mtume anamnong'oneza, anamuelekeza Ali. Hapo roho inatolewa, malaika wamesimama, hurul aini wako tayari kuipokea roho. Amanan min sakarati lmaut. Roho ya Muhammad ibn Abdillahi ikatoka, anamuelekeza Ali. Ali roho ilipotoka anajifakharisha mwenyewe Ali, anasema mimi ndiye niliyechukua mkono wangu nikayafinika macho ya Mtume Muhammad alipotokwa ni roho. Mimi ndiyo niliyeziba mdomo wake na kitukuta chake nikautengeneza vizuri, ni mimi, hakuna mwingine. Lakini si hivyo tu, usisahau wasia wake kwamba yeye ndiye aliyehusiwa kumkosha Mtume Muhammad, na mwenyewe akamkosha. Anasema nilikuwa nikimgeuza Mtume, kila nikimbadilisha anabadilika kwa wepesi. Kwa nini? Inna ma'i man yu'inuni, kwa sababu nilikuwa na malaika wakinisaidia. Kuta zinatoa dhikri, kuta zinatoa adhkar. Walikuwa ni malaika wakimsaidia Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, kufunga mwezi wa Rajab ni moja ya mambo yanayosababisha kukufanyia wepesi wakati roho inatolewa. Lakini si hivyo tu, si hayo tu, kuna zaidi ya hayo. Wa amanan lahu min hauli lmuttala. Roho inapotoka, Mungu anakuonyesha unakwenda wapi. Kama ni mtu wa motoni, tayari ishara utaziona unakwenda motoni. Lakini kama unakwenda mahala pazuri, utamuona Mtume Muhammad amekuja kukutembelea, anakukaribisha. Utamuona Amirul Mu'minin Ali ambaye mwenyewe anasema yoyote mwenye kufa ananiona, yoyote ambaye anatokwa na roho ananiona. Anamwambia mmoja katika masahaba wake waliokuwa wanafikiria kifo, wameshakuwa watu wazima, anamwambia wewe si unanipenda mimi, wewe si unampenda Ali, si unamfuata Ali, wewe usiwe na matatizo. Wakati wa sakaratul maut mimi nitakujia. Munkarun na Nakir wakija kukuuliza nitakuwa na wewe. Kwa hiyo don't worry, usijali, usiwe na mushkeli wowote. Anayefunga mwezi huu wa Rajab, moja ya jambo jingine analolipata ni kuonyeshwa huko anakokwenda kwenye mazingira mazuri ya kufurahisha, ya kupendeza. Mwisho, kulingana na muda, napenda nitaje kisa kizuri kwa dakika chache ambacho kilitokea miaka kadhaa katika mji wa Arusha. Mzee mmoja aliyekuwa anaishi Unga Limited. Mzee huyu alilazwa kwenye hospitali ya Mount Meru.
Siku ya kwanza, ya tatu, ya nne, siku ya tano akamwambia mkewe, naomba unikusanyie wanangu wote leo. Mama akamwambia, lakini wanao wako kazini. Akamwambia, la, naomba uwalete wote. Basi wakapigiwa simu, watoto wake wote wakaja muda wa saa 10, saa 10 alasri. Walipokuja wamekusanyika, akamwambia, wanangu, naomba mnisomee suratu Yasin. Wakasoma Yasin, hawakumaliza kara moja, hawakumaliza kara. Akamwambia, basi naomba mtulie. Akamwambia mkewe, mke wangu, mkono wa buruhani, mkono wa buriani, mke wangu mimi ndo naondoka dunia. Akampa mkono, akawapa wanawe wote mikono, akawaambia, mimi hapa niko safarini, naondoka. Mkewe akamwambia, kinachokufanya utuhakikishie unakufa ni nini? Hapa ndiyo pointi yangu muhimu hapa, haulil muttala. Anasema mlipomaliza kusoma ile Yasini, alikuja mtu mmoja wa kupendeza mzuri, anatokea upande huu huku, anakwenda huku, ananiambia mimi napita nakwenda huku, nikirudi na kuchukua haraka, na safari yetu tutaelekea barabara hii hapa. Asema amenionyesha barabara, sijawahi kuona barabara nzuri kama hiyo. Barabara imenyoka, imepandwa miti, ina maua, ina harufu nzuri, haijapinda hata kidogo. Ameniambia nikirudi ananichukua, tunakwenda pamoja. Kwa hivyo hii ni safari wanangu. Na kweli baada ya kuaga wanawe wote akasema, ha, endeleeni Yasin, lakini elekezeni ukutani. Akaelekezwa ukutani. Yasin haikuchukua dakika kadhaa, yule bwana akaanza kunyoosha mikono na miguu, akawa ameaga dunia. Kisa hiki mimi binafsi kiliniathiri. Nikawa natafuta huyu mzee ana ibada gani aliyoifanya? Ibada kubwa aliyoifanya ni kitu gani? Nikafanya harakati mpaka nikajua nyumbani kwake, Unga Limited Uswahilini ndani ndani huko. Nikafika huko nikamkuta mkewe yuko kwenye eda na mwanawe mkubwa wa kiume. Nikawauliza, baba alikuwa na ibada gani? Mbona kifo chake kizuri cha kupendeza? Mama akasema, baba ibada yake kubwa zilikuwa ni ibada mbili tu. Ibada ya kwanza, baba hakuacha swala tano kwenye maisha yake. Ibada ya pili, hii Unga Limited Uswahilini hapa, hakuna mtu anamsema vibaya huyu mzee. Wakristo wa mtaa huu, wavuta bangi wa mtaa huu, wale wanaitambua Arusha wanajua Unga Limited ni nini. Wavuta bangi wa mtaa huu, hakuna mtu amewahi kugombana naye wala kuzozana naye. Ni mtu alikuwa akiishi vizuri na watu wote wa huu mtaa. Nikagundua kumbe kifo kile kizuri cha kupendeza, sababu ni huu muamala mzuri na watu wake wote anaokaa nao. Nikayakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, anaposema ad-dinu al-muamala, dini ni kukaa vizuri na watu, ni kukaa vizuri na majirani, ni kukaa vizuri na ndugu, ni kukaa vizuri na watu wote wanaokuzunguka. Ndugu zangu wapendwa, huu ndiyo mwezi mtukufu wa Rajab. Una mengi, una makubwa, na ibada zake ukiziangalia kwa makini zimegawanyika mafungu manne. Kwanza kuna kufunga, Ambapo ni sunna muhimu mno, lakini kuna dua nyingi tu zilizopokewa kutoka kwa Mtume na Ahlul Bait. Lakini tatu, kuna dhikri inazotakikana kudumu nazo ndani ya mwezi huu wa Rajab. Lakini vile vile kuna aina ya swala za sunna zinazoswaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Baada ya kuyasema hayo kuhusiana na mwezi mtukufu wa Rajab, naomba akili zetu na hisia zetu tuzipeleke katika ardhi ya Palestine, tuzipeleke katika ardhi ya Gaza ambayo bado kwa kweli ndugu zetu wa Palestina, watoto wadogo wasiokuwa na hatia, akina mama, wazee, vikongwe, wagonjwa, bado wanauawa kama vile unavyoona, kama vile tunavyomuua mbwa mwenye kichaa. Yani Wapalestina wamepewa jina la mbwa mwenye kichaa. Kwa hiyo adui yao ameruhusiwa awaue anavyotaka. La ahadi yuharriku sakina, hakuna anayesema lolote. Si Umoja wa Mataifa, si Umoja wa Ulaya, si Umoja wa africa, si NATO, si Umoja wa Afrika Mashariki, wote wamenyamaza kimya. Damu za watoto wadogo zinamwagwa, damu za akina mama zinamwagwa kwa madazeni kwa madazeni. Ni kitu cha kawaida hivi tukizungumza, kupita masaa 24 kuuawa watu 300, kuuawa watu 250 ni kitu cha kawaida. Wanaosema kwamba wanatetea haki za binadamu hatuwaoni. Wanaosema kwamba wanatetea haki za wanyama hatuwaoni kutetea watoto wadogo hawa wanaouliwa. Mungu, dunia imewatelekeza wa Palestina, lakini ya Rabbi, sisi hapa hatujawatelekeza wa Palestina. Hisia zetu ziko na wao, roho zetu ziko na wao. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka ya mwezi mtukufu huu wa Rajab, kwa baraka ya haya matukio mazito yaliyotokea ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, likiwemo tukio la kuzaliwa Amirul Mu'minin ndani ya Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu tunakuomba wape faraja watu wa Gaza na watu wa Palestina. Mungu wape amani na utulivu katika ardhi yao. Mungu, vita vinavyoendelea kwa baraka ya mwezi huu wa Rajab, vita hivi Mungu peleka nguvu zako na taufiki zako visimame haraka iwezekanavyo, na Wapalestina wakae kwa amani na kwa utulivu kama wanavyokaa watu wengine. Mwenyezi Mungu, dunia imewatelekeza, ya Rabbi wewe usiwatelekeze. Mungu, dunia haina habari nao. Ya Rabbi tunakuomba Mwenyezi Mungu, macho yako yasiondoke kwa watoto hawa wa Palestina na watu wazima hawa na akina mama wasiojiweza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.